Vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Vijana pia wametuambia ya kwamba sisi watu wazima wazee tunaonekana kama hatujali nchi hii itakuwa namna gani kesho, na wangetaka turekebishe mambo ingine na pia tuwatafutie nafasi za kazi na ajira za kutosha, ndio wakati tunatoka katika viti na mamlaka na uongozi wakute nchi ambaye iko na uchumi thabiti, ndio pia wawe na nafasi ya kuishi katika nchi nzuri na pia kulea watoto wao. Kwa hivyo vile vile tumesikia maoni hayo, na juzi kulikuwa na mambo ya wananchi kuandamana. Nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya haiwezi hata kamwe kutatiza uhuru wa wananchi kutoa maoni vile wangetaka serikali yao iendeshwe. Serikali ya Kenya vile vile haina shida hata kama maoni ambayo yanatolewa yanatofautiana na serikali, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Serikali ya Kenya vile vile haina nia ama uwezo wa kutatiza haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi. Lakini ile tunasema hatutakubali ni watu kutumia kisingizio za maandamano, kisingizio za kutafuta haki, kuvunja sheria, kuleta vurugu, kuhatarisha usalama na amani ya nchi. Na sisi kama serikali tumesema yale yalitendeka siku ya Jumatano hatutakubali itendeke tena. Afadhali tutumie njia zote ili tuweze kuhifadhi usalama wa taifa na kulinda mwananchi asiumizwe na mwananchi mwingine ati kwa sababu kuliko na maandamano. Na mimi juzi nimeona viongozi wengine wakisherekea yale yalitendeka Jumatano, maafa, dhuluma dhidi ya wakina mama na wasichana, uporaji wa mali binafsi na mali ya umma, uchomaji wa vituo vya polisi na mahakama zetu, magari ya county government, magari ya national government ambayo yamenunuliwa na kodi ya wananchi. Hiyo sio demokrasia, hiyo ni fujo. There is a difference between democracy and anarchy. Democracy ni kujieleza. Democracy ni mtu kusema mimi natofautiana na serikali, ama kukosoa serikali, useme hii jambo la ufisadi, ili jambo hatutaki, na kuandamana na kujieleza. Lakini wizi, uporaji, mauaji, unajisi, hiyo ni kuhatarisha usalama wa nchi. Na tumesema kama serikali, kama kulinda maisha na mali ya wananchi itatugharimu umaarufu wetu na kura zetu zipungue, tuko tayari huo umaarufu upungue, hiyo kura ipungue, na sisi tulinde Kenya isiwe na fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine mahali zimeingia wakati zimeingia kwa fujo. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Ni hivyo si hivyo? Kwa hivyo mimi nataka kusema nimeona watu wengine wanasherekea na ni kama yale yalitendeka yaliwafurahisha. Na hili jambo sio tu la wanasiasa. Hili jambo kwa wale ambao wanachochea vurugu, hili jambo ni kubwa kuliko hata hawa wanasiasa mnaona hapa wakiongea. Na tungetaka sasa tujue, kwa sababu sasa iko wazi, wale ambao ni viongozi tunasema Kenya iwe thabiti, iwe salama kwa kila mwananchi, kusiwe na vurugu, Na wengine wanasema hii vurugu ni sawasawa, hii uporaji ni sawasawa, bora wananchi wanajieleza. Kuna mtu Jumatano, na sio mmoja, watu wengi waliamuka wakiwa milionea, wakalala wakiwa fukara. Na hii ni mali mtu ametafuta maisha yake yote kutoka akiwa mtoto. Sasa ni mtu mzee, hata hana nguvu. So those who are on the side of anarchy, come out clearly. Some of you expressed yourself before the violent riots of Wednesday. Please express yourself again after what we saw, so that we can know who is on which side. Ambao ungetaka nchi yetu ivurugike, ilivurugika 2007 na vile ilivurugika 1982. The contest now is clear. Some of the politicians have openly owned up to the violence and said they don't mind what happened. But we want everybody else also to declare where they stand. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Na wapongeza makanisa hayo. Lakini kuna viongozi, sitasema ni makanisa, viongozi wachache wa kanisa ambao wanaonekana wanafurahia haya mambo na wanajafanya tu ni mambo ya mzaha ya kawaida, na wanachochea vijana waendelee na hiyo mambo ati mpaka ile. Pia wale ambao wako kanisani wako kwa hiyo mrengo watoke wajitangaze tuwajue. Tuko pia na marafiki zetu kutoka nchi za ng'ambo ambazo zimekuwa na misukosuko kama Kenya. Mwezi uliopita kulikuwa na maandamano kule Marekani. Wale waliona runinga mlisikia vile governor wa Florida alisema kuhusu hiyo maandamano. Sitaki kurudia hapo. Watu wa magazeti wanajua vile huyo governor wa Florida alisema kulingana na sheria yao ya pale Florida. Uingereza miezi mitatu iliyopita kulikuwa na vurugu kama hii yetu. Wale ambao ni watu ya magazeti na wasomi wanajua walifanya nini wale ambao walipanga vurugu ambayo ilileta mauaji na ikasababisha maneno ya watu kupata hasara. Kwa hivyo we don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya, but we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nawashukuru wakazi wa Machakos, wakazi wa Kathiani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa, wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine.